Habari gani mtazamaji wa ANJAWE TV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. ANJAWE TV ni sisi na wewe.
Kwa nini aliitwa Lamine Yamal? Huku kwetu Afrika tumezoea kuona mtoto akipewa jina ambalo ndani yake linaishia na jina la ukoo. Hii ni tofauti na kijana mwenye asili ya Kiafrika anayekipiga katika kikosi cha FC Barcelona na timu ya taifa ya Spain, Lamine Yamal. Kijana ambaye kwa sasa kabeba hisia nyingi kwa mashabiki wa mpira wa Ulaya kutokana na uwezo wake mkubwa anaoonyesha katika umri wake mdogo. Nimekuja na makala ya kijana huyu mwenye asili ya Morocco ambaye nje ya mpira ana historia kubwa iliyobeba hisia za maisha yake. Kijana huyu baada ya kuzaliwa alipewa jina la Lamine Yamal. Kwa nini aliitwa Lamine Yamal? Alipewa jina la watu wawili waliosaidia wazazi wake muda mfupi baada ya kuzaliwa kwake. Mmoja aliitwa Lamine na mwingine Yamal. Lamine Yamal amechorwa tatu ya falsafa ya maisha yake kwenye ngozi yake tangu kuzaliwa kwake. Na kwa uhakika falsafa hii ndio imethibitisha uzuri kwenye maisha yake ya soka. Maneno mawili yanaunda jina lake, yanamaanisha uaminifu na uzuri katika lugha ya Kiarabu. Lamine Yamal nje ya mpira ni kijana mwaminifu sana. Hadi sasa Lamine Yamal bado analelewa na mama yake mzazi. Pamoja na kwamba ni kijana ambaye tayari ameshajipata kimaisha, lakini bado anasikiliza na kufuata maelekezo ya wazazi wake. Hii pengine ni tofauti na vijana wa Kiafrika ambao wakijipata kimaisha hawana kasumba kama hiyo. Kijana mwaminifu Lamine Yamal leo anaingia kucheza fainali ya Euro akiwa na umri mdogo zaidi kuliko mchezaji yeyote yule. Jana ametimiza miaka 17, leo anaenda kuweka rekodi ya historia kubwa kwenye maisha yake ya soka akiwa kama kijana mdogo zaidi kucheza fainali za Euro 2024. All the best kijana mwaminifu na mzuri kama ilivyo tafsiri ya jina lako Lamine Yamal. Jina langu ni Flora Herman.